Tulisema tunaanza kuanzia leo tarehe 15 ya mwezi wa 5 mpaka Jumapili ya tarehe nadhani itakuwa 21, kitu kama hicho. Itakuwa ni siku za kufunga na kuomba na kumwomba Mungu toba na utakaso. Toba na utakaso. Kwa hiyo tutaenda kumwomba Mungu kwa habari ya toba na utakaso kwa ajili yetu wenyewe, lakini kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watu wetu, kwa ajili ya watoto, wazazi wetu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya kila kinachotuzunguka. Kwa maana hiyo ni jambo la busara sana. Toba, tumeitiwa kuishi maisha ya toba. Nadhani uandike hiyo ili usisahau. Tumeitiwa kuishi maisha ya toba. Tumeitiwa kuishi maisha ya toba, na naongea kwa habari ya wanadamu wote, ikiwepo sisi ambao tumepata neema ya wokovu majira haya, hata sisi ambao tumekwisha kuokoka majira haya, tumeitiwa kuishi maisha ya toba. Ni maisha ya muhimu sana kwa aliyeokoka. Ni maisha ya muhimu sana kwa aliyeokoka, maisha ya toba. Naona hiyo maisha ya toba. Hebu mmoja wetu asome vizuri kwa haraka na kwa sauti. Usome Matendo ya Mitume sura ya 17 na ule mstari wa 30. Sikia vile Mtume Paulo, mtume wa neema, Mtume Paulo, mtume wa neema. Hebu sikiliza anachokisema Mtume Paulo, mtume wa neema. Anasemaje?
Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30, Biblia inasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni,
Inasemaje? Basi nyakati zile za ujinga Mungu alijifanya kama vile hazioni.
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Bali sasa anawaagiza watu wa kila mahali watubu. Kama wewe ni mtu, toba inakuhusu. Kama wewe ni binadamu, toba inakuhusu. Mwenye dhambi anaitwa kutubu, na aliyeokoka, mimi na wewe tunaitwa kutubu. Na zoezi la maisha ya toba halitaisha isipokuwa parapanda imelia, ama mtu alale katika Bwana. Mcha Mungu anapolala katika Bwana, kwa maana ya kwamba amefariki, hana haja ya toba. Huko aendako hamna toba, hamna maisha ya toba huko. In the afterlife there is no repentance. Kwenye maisha ya sasa toba inatakiwa. Tumeitwa, ni wito kila mmoja wetu. Wenye dhambi wasikie, Mungu anatuita tutubu. Na hata tuliookoka maadhari tuko duniani bado tunaitwa kuishi maisha ya toba. Tunaitwa kuishi maisha ya toba. Toba ni nini? Toba ni kubadilisha na kugeuza nia. Toba maana yake ni kugeuza nia iondoke kwenye mabaya ielekee kwenye mema, na hasa kabisa kugeuza nia iondoke kwa Ibilisi, nia ielekee kwa Kristo. Ndio maana ya toba. Mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu, maisha yetu yasielekee upande wa giza, bali yaelekee upande wa nuru. Kitendo hicho kinaitwa toba. Ni kugairi kutenda mabaya ili kutenda mema. Ni kugairi kumfuata Ibilisi ili kumfuata Bwana Yesu. Ndio maana ya toba. Toba maana yake ni kubadili mwelekeo kutoka kwenye mwelekeo mbaya na kuwa na mwelekeo mwema sana kwa ajili ya Yesu Kristo. Unaona sasa asili ya wokovu huu mwema mzuri utokao kwa Yesu Kristo, asili yake ni kwamba tumeokoka, tumeokolewa, lakini tunaendelea kuokolewa. Mchakato na safari ya wokovu ilipoanza siku ulipotubu na kumfuata Yesu, hukumaliza bado. Bado nipo safarini, safari ya wokovu. Kilele cha safari ya wokovu sijakifikia. Mwisho wa safari ya wokovu sijamaliza safari bado. Ningaliko kwenye huu mwili wa duniani bado. Nimeokolewa kabisa, lakini ninaendelea kuokolewa bado. I am being saved. Nimeokolewa tayari na ningali nikiendelea kuokolewa. Hapa njiani hapa kuna mavumbi, kuna matope, kuna uchafu, kuna unajisi. Tumeokoka lakini tunaishi kwenye ulimwengu najisi, kwenye ulimwengu mchafu, kwenye ulimwengu wenye vishawishi, kwenye ulimwengu wenye uongo, kwenye ulimwengu wenye mitego mbalimbali. Tunahitaji toba. Ni nyenzo ya muhimu ya kwenda nayo kila hatua, kila sekunde ya maisha yetu. Toba ni ya muhimu. Bado hatujamaliza safari, hatujamaliza bado, hatujamaliza bado. We are born again but not yet. But not yet. Tumeokoka lakini bado nini? Hatujafika. Tusijigambe, tusifike tukaota kiburi, tukaona tumemaliza, tunaweza kuishi tunavyojijua kwa sababu tulishaisema ile sala ya toba tu siku ile. Hapana. Hapana. Mawazo ya kinywa changu, namaanisha mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele za Mungu, yapate kibali mbele za Mungu. Ni mara ngapi nawaza vibaya na nimeokoka na ni mchungaji, natakiwa kutubu. Jamani, amina, amina. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi nilipojaribiwa, jaribu lilipokuja nikaitikia isivyotakiwa, nikareact differently. Jaribu lilipokuja sikulishinda kwa kanuni za Mungu, nikalipuka, nikafanya isivyotakiwa, natakiwa kutubu. Nilipojaribiwa wakati fulani nilikata tamaa, natakiwa kutubu kwa kukata tamaa kwangu. Ni mara ngapi nimemtilia Mungu shaka nilipopitia nyakati ngumu, natakiwa kutubu kwa kumtilia Mungu shaka. Ni mwalimu wa uongo tu aliyetumwa na Ibilisi atasimama leo na kuambia wanadamu waliookoka, kwa sababu umeokoka uhitaji kutubu tena. Ndio yale mafundisho Paulo anasema, mafundisho ya mashetani. Ni shetani tu ndio hawezi kuhubiri toba. Shetani hawezi kupita mitaani akiwaambia watu tubuni, hawezi. Hawezi. Kwa kufanya hivyo wanaunga mkono kazi ya Yesu Kristo. Ni Ibilisi tu hawezi kusema jamani tubuni, kwa maana ya kwamba nia zenu daima muhakikishe zimemwelekea Yesu, mawazo yenu yamwelekee Yesu, matendo yenu yamwelekee, yamlingane Yesu. Nyakati zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Tukisoma kwa habari ya huduma ya Yesu Kristo, alipoanza kuhubiri alianza na ujumbe gani? Tubuni, kwa maana ufalme wa nini jamani?
Karibia.
Umefanya nini?
Karibia.
Umekaribia. Yohana Mbatizaji alipoanza kuhubiri, ujumbe wake wa kwanza, maneno ya kwanza kabisa ya ujumbe wake alisemaje? Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya jamani? Umekaribia. Toba ni maisha ya muamini katika Yesu Kristo. Toba, maisha ya toba. Kuna wakati adui hutusababishia tunamkosea Mungu. Kuna wakati adui hutushambulia tumkosee Mungu. Na kuna wakati ni sisi wenyewe kwa uzembe na kujisahau tunamkosea Mungu, na tumeokoka kweli, lakini kama watoto wapendwao tukafanya makosa. Siongelei dhambi za kuogelea na za uzoefu na za makusudi, hapana. Naongea dhambi za zinazotokea bila makusudi.
Dhambi ambazo sio mtindo wa maisha. Kuna watu wanaishi dhambi kama mtindo wa maisha. Naongea dhambi kama najisi iliyokugusa, kama najisi, kama tope iliyoniangukia. Natakiwa nisafishe haraka, niondoe vumbi lile, niondoe tope lile kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Siku hizi leo na kuendelea kwenye maombi haya ya toba, ninaomba kila mmoja wetu Bwana atutie nguvu, atuwezeshe tuende vizuri na tupate manufaa ya maombi haya kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Tunafanya sawa sawa, ni sahihi. Umeokoka, umejaa Roho Mtakatifu, tena wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini unaitwa kuishi maisha ya kudumisha toba. Unaitwa, naitwa mimi kuishi maisha ya kudumisha toba. Miaka 67, andika, miaka 67 baada ya kanisa la Yesu kuwa limeanzishwa hapa duniani. Miaka 67 baada ya kanisa la Yesu kuwa limeanzishwa duniani, naongelea kutokea kipindi Roho Mtakatifu ameshuka siku ya sikukuu ya Wayahudi ya Pentekoste, na Roho Mtakatifu akamwagika kwa nguvu, akajaa ndani ya mioyo na maisha ya wale angalau 120 waliokuwa wakisubiria pale Yerusalemu. Kuanzia hapo Yesu akawa ameshapaa na kanisa likaanza mwaka wa kwanza. Yaani kanisa likasherehekea mwaka wa kwanza wa kuwepo kwake duniani tangu limezinduliwa. Kanisa likasherehekea mwaka wa pili, miaka 10. Kanisa likawa na umri wa miaka 20. Kanisa likawa na umri wa miaka 30, 40, 50. Kanisa maana yake jamii ya wanaomwamini Yesu, jamii ya watu waliotubu dhambi na kumpokea Yesu na kujaa Roho Mtakatifu na wanahubiri Injili. Ikafika miaka 60 ya umri wa jamii ya walioamini kuwepo duniani. Ule mwaka takriban mwaka wa 67 hivi kwa makadirio, Yesu anamtokea Yohana mtume kwenye kisiwa cha Patmo, anampa ujumbe ambao anatakiwa upeleke kwenye makanisa 7 ya Ufunuo wa Yohana. Katika yale makanisa 7 yote yalipona makanisa mawili tu, mawili tu, matano yote. Ujumbe wa Yesu ni kwamba ninaona kuna uzuri wenu huu hapa, hapa mnafanya vizuri, ila kuna eneo hili mmeharibu, na waita mtubu. Makanisa matano. Tena barua ile akaongozwa kuiandika Yohana mtume wa Yesu kwamba iende kwa malaika wa kanisa husika. Malaika ikimaanisha
Deacon.
mtumishi, mjumbe, messenger ambaye ni mchungaji, kwamba hii iende kwa mchungaji wa lile kanisa. Kwa ujumbe aupokee, aanze kuupokea mchungaji wa kanisa hilo, umwambie hivi, kuna haya hapa, kwa kweli mimi Yesu nafurahishwa na haya, ila kuna eneo hili mmeondoka, mmeacha reli. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya hayo, tubuni. Sasa kama Yesu anaweza kutuma mjumbe wake aende kwa wapendwa waliookoka na kujaza Roho Mtakatifu na mchungaji wao humo humo na kuwaambia mema yenu nayaona haya, lakini kuna kaeneo haka mmejisahau, tubuni. Tubu maana yake rejea huko mlikoenda, mnaenda kusiko, mtaumia. Rejeeni. Toba maana yake ni kumrejea Mungu, ni kuirejea ile kweli, ni kurejea ule uaminifu wetu kwa Mungu, ni kurejea kwenye mstari ulio sahihi. Yesu anaagiza kwenye makanisa matano kati ya 7 ujumbe wao. Tena akazungumza, tutasoma leo, tutaiona. Wengine akawaambia tena, msipotubu kweli kabisa nitaadhibu, nitaadhibu mimi. Uone jinsi ambavyo toba tumeitiwa maisha ya toba, tumealikwa kuishi maisha ya toba. Kuanzia leo na kwenda mpaka Jumapili tutakuwa miguuni pa Yesu tukimuomba Mungu toba, tukiomba masamaha. Maana yake ni kwamba atusamee kwenye yote kabisa ambayo tulikwenda kinyume na mapenzi yake, na kwamba tunakata shauri ya kumpendeza, ya kumcha, ya kutii amri zake. Tunakata shauri kumfuata yeye, hata kama njia zake ni ngumu, tutazifuata na atusaidie. Ndugu zangu, ogopa sana mtu anayedharau toba, maisha ya toba. Ogopa mno, ogopa sana. Kama Yesu mwenyewe anasisitiza maisha, peleka huu ujumbe, uambie hao kwenye kanisa ile, uambie kwenye kanisa la Efeso, uambie kabisa, ninaona mazuri yao, lakini ule upendo wa kwanza wameuacha, na kwa sababu hiyo wasibaki hivyo hivyo, wataumia. Waambie wageuke, warejee upendo wa kwanza. Ndio toba maana yake. Kawaambie watubu. Ujumbe unapelekwa, haupelekwi sokoni kwa wapagani. Ule ujumbe umepelekwa makusudi kabisa, umekuwa address kwa wapendwa na mchungaji wao kanisani. Kawaambie watubu. Tumeokoka. Ndio mmeokoka, lakini hamjamaliza safari ya wokovu. Tulishajifunza hapa kwa habari ya watu waliookoka, mifano kwenye Biblia ya watu wengi ambao waliokoka. Maandiko yanasema wakahesabiwa kuwa wacha Mungu na watenda mema. Tena katika uchaguzi wa viongozi wa kiroho wakapita kwenye uchaguzi, wakachaguliwa. Tena wengine wakafanya utumishi uliotukuka pamoja na Mtume Paulo na majina yao yakatajwa. Unaona hiyo? Na wakafanya kazi vizuri na Mtume Paulo na wakasafiri naye kwenye zile safari zake za umisheni. Wakaenda wakifanya kazi nzuri sana ya kuhubiri habari njema ya wokovu, wakiwatubisha watu na kuwabatiza na kuwaelekeza na kuwafundisha njia za Bwana. Halafu unakuja kuona baadaye kuna miongoni mwao ambao kilichotokea, Mungu atusaidie, kilichotokea cha kutokea kikatokea, wakageuka, wakaikana ile njia, wakaikana ile njia. Inaanza na ushahidi kwamba walikuwa wacha Mungu kabisa, wakahesabiwa haki, wakawa na ushuhuda mzuri miongoni mwa wapendwa, wakaenda mpaka kwenye nafasi ya kutumika na Bwana Mungu na wakamfanyia Mungu kazi na huduma nzuri. Baadaye wanageuka kabisa, wanakuwa adui wa msalaba. Ndugu zangu, tusije tukaingiwa na roho ya ukengeufu na kiburi kuona kwamba tumeshamaliza, tuishi tunavyojijua, maadamu tulisoma tu ile, tulishaisema ile sala ya toba nilipookoka. Si kweli. Tunamhitaji Yesu wakati wote, tunahitaji kutengeneza wakati wote, tunahitaji kuishi maisha ya kujikagua wakati wote, na tunapojikagua tukaona dosari tunarekebisha, na hata kama dosari hatuoni, macho yetu yana makengeza wakati fulani, tunaweza tukaona ni sawasawa, kumbe mbele ya Mungu sio sawasawa. Ni kwenda mbele ya Mungu na kusema yamkini nimekukosea, e Bwana, naomba unisamehe. Jamani, amina, amina. Hayo ndio maisha ya watoto wa Mungu, watiifu, wanyenyekevu, waliopondeka moyo, waliopondeka moyo. Nataka tuanze kuomba, lakini andika makundi haya matatu ya toba. There are three categories of repentance. Kuna makundi matatu ya toba. Kundi la kwanza ni toba ya jumla. Toba ya jumla kwa maana ni maamuzi ya kubadili nia katika ujumla wake, juu ya kitu, juu ya hali, juu ya jambo. Toba ni kugeuza nia, ni kubadili nia kwa ujumla. Hata Mungu naye huifanya hii toba. Hata Mungu pia aliwahi kutubu kwa toba ya namna hii ya ujumla, kwa maana ya kubadili nia, changing mind. Ile Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 6 inaonyesha jinsi Mungu ambavyo kwenye Biblia ya Kiingereza anasema God repented. Ile repentance pale inamaanisha kubadilisha nia, kubadilisha nia. Kuna wakati baada ya Mungu kuumba wanadamu akasema ni njema sana. Ukisoma ile Mwanzo 6 na mstari wa 6 hadi wa 7, Mungu anaangalia anasema, yani kila anachokifanya mwanadamu na kukiwaza ni kiovu, ni kiovu, ni kiovu. Ikampelekea Mungu kusema Na gairi kwa nini nilimuumba mwanadamu. Angalia, toba maana yake ni kugairi. Hata Mungu aliisimamisha hii toba ya aina hii ya ujumla, toba ya jumla ya kugairi jambo, ya kugairi kitu fulani, na yeye akafika sehemu akagairi. He repented. God repented. He changed his mind over something. He changed his mind over why he created these people. Kwa sababu walidumu kufanya ubaya tu. Mungu hakuwa na nafasi kabisa kwenye mioyo yao. Hii toba ya ujumla haishughulikii dhambi, inashughulikia vitu tu vya kawaida. Kwa mfano, nadhani leo nitaenda sehemu, alafu unafika wakati unagairi, unaahirisha. Hiyo ni toba. Kugairi ndio toba, maana yake kugairi. Uliwaza hivi, baadaye unasema hapana, unawaza vingine. Nitavaa t-shirt, unasema hapana, nitavaa shati la mikono mirefu. Kitendo hicho umegairi. Kubadilisha nia, kubadilisha mawazo juu ya jambo fulani, juu ya kitu fulani. Haihusishi dhambi kabisa hii. Hii toba ya ujumla haihusishi dhambi. Sababu Mungu hata mwenyewe alivyo repent haimaanishi alikuwa na dhambi. Aligairi, sio kwa habari ya dhambi, hapana, ni kwa habari ya kufanya jambo fulani. Sasa anagairi. Na hii aina ya toba tunaifanyaga wakati wote. Pengine hata leo, hata wewe ulifanya leo pengine. Kugairi kwamba nitaenda na bajaji, ukaona nitachelewa, unachukua pikipiki. Kugairi ile. Aina ya pili au kundi la pili la toba. Kundi la pili la toba. Hii ni aina ya toba inayofanywa kwa habari ya dhambi fulani mahususi kabisa. The changing of mind of a specific sin. Na mfano mkubwa hapa, kwa mfano mtu ameshika fundisho potofu hakujua, baadaye akaja akaifahamu kweli ya Mungu. Anaamua kabisa kuacha ile doctrine potofu. Anaamua kuachana nayo na kushika ile sahihi. Hiyo ni toba kwa jambo maalum kabisa, dhambi maalum kabisa, uovu maalum kabisa, unaofahamu kabisa na ukajua kabisa hii haipendezi Mungu na hii siko sawa sawa, ukaamua kubadilisha. Umeona sasa? Umeona hii? Hasa kabisa, hasa kabisa kwenye mafundisho. Mtu akajikuta ameshika fundisho fulani na akaliishi, kumbe sio sahihi hilo fundisho, kumbe aliko sawa sawa. Baadaye alipokuja kusoma maandiko vizuri na akapata mwalimu vizuri, akagundua kwamba alikuwa yuko kinyume na kweli ya Mungu, akaacha ile iliyo uongo, akashika iliyo kweli. Hiyo ni aina ya pili ya toba. Toba, kugeuka na kugairi na kuacha dhambi maalum kabisa mahususi unaoifahamu. Na hapa mfano mmojawapo mkubwa ni nini jamani? Mafundisho potofu. Mafundisho kwa mfano mtu ameokoka lakini anafundishwa kwamba picha ya mchungaji au nabii au ya mtume itakulinda usiku ukiwa umelala, na akaamini akanunua akabandika chumbani karibia na kitanda hivi inakaa pale. Baadaye tunakwambia hapana, hiyo ni ibada ya sanamu, ni mbaya. Alafu ukaamua kuibandua ile picha ukutani chumbani ya nabii, ukachoma moto ukachana nayo. Imani yako imwelekee daima Mungu na Mungu peke yake. Jamani, amina amina. Sasa ile ni toba, ile ni toba kwamba sikuwa nafahamu, asante Yesu nimefahamu kwamba kichupa cha mafuta hakinilindi wala kuniokoa. Yale maji ya nabii alisema yanaokoa na kusamehe dhambi, nimekuja kujua ukweli, hakuna maji yanasamehe dhambi. Ni Yesu tu na damu ya Yesu inatakasa na kusamehe dhambi. Jamani, amina amina. Mtu akaamua kuachana na vile kabisa. Hiyo ndio mfano wa ile aina ya pili ya toba. Ni toba kwa sababu ya dhambi maalum kabisa, jambo maalum ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Huu nimekupa mfano mmoja au miwili, lakini utaona sasa mifano unaweza ukaielewa mingi sasa baada ya hapo. Tatu na mwisho, the third category of repentance, kundi la tatu na mwisho la toba ni toba ya kubadili nia ili kupata wokovu. The changing of mind for salvation is the changing of mind so you can be saved. Unaona hiyo? Ambao sisi tuliookoka tayari ashukuriwe Bwana Yesu kwa kutuokoa. Toba ya aina hii, baada ya mhubiri wa injili ya upatanisho kuhubiri, ukamsikiliza, Roho Mtakatifu akafafanua haya mahubiri, akaingia akaugonga moyo wako, ukachomwa moyoni mwako, ukafikia sehemu ya kufanya maamuzi ya kumkataa shetani na kazi zake na mwelekeo wake na giza na aina yake ya mfumo ya maisha, ukakataa, ukasema na kupokea Yesu, wewe kuanzia sasa ni Bwana wa maisha yangu, Mwokozi wa maisha yangu, ni kiongozi wangu, ni mwalimu wangu, nitakufuata kuanzia leo. Amen. Sasa umeona kubadili nia huko ili kupata wokovu ndio kundi lingine sasa la nini jamani? Na toba ni ile toba inayopelekea na kuletelezea sisi kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna toba ya jumla ambayo haihusiani kabisa na dhambi, ni kugairi kufanya mambo fulani fulani. Alafu kuna toba kwa sababu ya dhambi maalum, kosa maalum, fundisho upotofu na maalum, alafu ukaamua kuachana nalo, ukaamua kushika hilo vizuri. Alafu tatu na mwisho ni ile toba inayoletelezea wokovu. Sasa hii aina ya toba namba moja nilisema tunaifanya kila wakati, hata leo ingine tumeifanya. Unataka hivyo ukagairi, leo ni ugali maharage, unabadilika, unagairi, unasema ni ndizi na maharage, basi ushagairi pale tayari, toba hiyo tayari umegeuza nini, umebadili nini. Na aina ya pili na yenyewe hufanywa wakati wote. Aina ya kwanza na wakati wa pili, namaanisha aina ya kwanza ya toba na aina ya pili ya toba kwa kweli hufanywa kwa kujirudia rudia mara zote, wakati wowote, wakati wote, ni sahihi. Na hii toba hii namba mbili hasa kabisa inatuhusu, na ndio tunaifanya hii sasa hivi leo na kesho na kesho mpaka Jumapili, kwenye mambo ambayo tunayakumbuka na tuyakumbuki na ambayo tunajua ni machukizo kwa Mungu. Sisi kama watoto wa Mungu tupendwao, lakini tukateleza, tukakosea kwa uzembe wetu, kwa kujisahau au kwa kutokuwa na ufahamu sahihi na maarifa sahihi, pengine basi ukajikuta umeboronga ukakosea. Tunakwenda mbele za Mungu na kumwambia Baba, naomba utusamehe. Sio makusudi yetu sisi kukuudhi, e Baba, sio makusudi yetu kwenda kinyume na mapenzi yako Baba. Tunakuja wanao, uturehemu na kutusamehe, utusafishe kwa jina la Yesu. Jamani, amina, amina. Hiyo ndio toba kwa sababu ya makosa maalum ambayo hutokea, sio kwa makusudi. Hatuchagui dhambi, sio mtindo wetu wa maisha, ila kuna dhambi inaweza ikafanyika kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya kudanganywa na kulaghaiwa, kwa sababu ya badala ya kuacha tu kutendea kazi neno la Mungu, unakosea tayari. Uoga wakati mwingine, uoga unamwingia mtu, anaogopa kusimamia kweli ya Mungu, anajikuta ameharibu, na ukajua yeye nimeshaharibu. Usifiche, Mungu anaona kila sehemu, kila mahali. Tubu tu jamani, amina, amina. Tumeitwa maisha hayo ya toba, tumeitiwa maisha, na ni maisha mazuri matamu sana. Maisha ya toba ni maisha mazuri sana, ni maisha mazuri mno. Maisha ya toba ni maisha yaliyojaa amani. Ni mnyenyekevu tu mbele za Mungu anaweza kutubu, ni aliyepondeka moyo, ni mtu mwanana ndiye anaweza kutubu, lakini wenye viburi hawawezi kutubu. Kwa anaongea chochote hapo sasa, anasiasa anaongea nini? Kiburi hataki, hayuko tayari kutubu, yuko amekaa kiargument, yaani amekaa kimjadala na mapambano kihoja. Inagharimu nini kusema Baba wa mbinguni, yamkini nimekukosea kwenye kuwaza kwangu, kwenye kutamka kwangu. Jamani, tunaongea mengi, wakati fulani tunateleza. Sisi ni watu, hatuna, sina malaika hata mmoja. Wenye mabawa wainuke wasimame, wenye mabawa hakuna. Hata mimi mwenyewe wakati fulani tunateleza, nakosea.
Ni hekima na ni busara kuja mbele za Mungu tukiwa na toba. Jamani, amina. Nilikupa andiko kwenye ile namba 1, aina ya kwanza ya toba. Nilikupa andiko. Nilikupa andiko.
Mwanzo 6:6.
Na
Mwanzo 6:6.
Mwanzo 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Toba ya ujumla hiyo. Lakini andiko lingine ni Kutoka 13:17. Kwenye namba 1 kule kule. Kutoka 13:17. Andiko la aina ya toba namba 2 la kuhusu dhambi maalum, makosa maalum, Ufunuo 2:15, na hasa mafundisho potofu hasa na kazi ya Ufunuo 2:15. Ufunuo wa Yohana 2:15. Andiko kuhusu wokovu ule sasa, ule wokovu wa namaanisha nini? Kubadili nia kunakopelekea wokovu, kuokoka. Toba inayopelekea mtu kumpokea Yesu na kuokoka na kuwa mwanafamilia kwenye familia ya Mungu. Wakorinto wa pili sura ile ya 7 na mstari wa 10. Pale anazungumzia mambo mawili. Kuna ile huzuni itokanayo na Mungu inaleta toba, lakini kuna huzuni itokanayo na dunia inaleta mauti. Kwenye hiyo Wakorinto wa pili 7:10 anaongelea, talks about two types of sorrows, a godly sorrow and a worldly sorrow. A godly sorrow worketh repentance to salvation, but the worldly sorrow produces death. Anaongea pale, wakati fulani toba huambatana na kuhuzunika na kuugua. Unaugua na kuhuzunika na kukosa raha mpaka unalia kwa sababu ya makosa uliyoyafanya. Wakati fulani toba inaambatana na huzuni na kuugua na kuomboleza, maombolezo. Lakini sio lazima toba iwe na kulia. Mtu anaweza akatubu na hajalia, hajadondosha machozi, ila ametubu kutoka ndani moyoni. Ametubu, amemaanisha kabisa kwamba nimekosea, sitafanya tena, Mungu nisamehe, naenda kwenye uelekeo mzuri. Hajalia, hajaomboleza, hajaugulia moyoni, na toba yake ikapata nafasi na kibali mbele za Mungu. Umeona? Kuna toba zingine zile ambazo ni za duniani, haitoki moyoni. Hata sisi wanadamu wakati fulani tunakoseana, alafu wakati wa kuombana msamaha mtu anakwambia basi umeongea na unaongea sana bwana, tufanye maisha. Hapo mtu hajaomba msamaha, hajatubu. Anakwambia tufanye nini? Tufanye maisha. Sasa ukimwangalia hiyo kweli ni ngumu kiasi gani kusema ndugu yangu nimekosea, nimetambua nimekukosea, nimekuumiza, pole, naomba unisamehe. Kuna ugumu gani? Kiburi anakuambia tufanye yameisha. Tena wengine wanatumia maneno ya mtaani kule, wanasema basi tupotezee. Haipotei, kuna mtu umemuumiza, kuna mtu umemkwaza, na sana sana Mungu. Sana sana Mungu umemkwaza Mungu. Sio issue ya kupotezea, kufunikia, sijui kufanya nini, misamiati yoyote inayotumika huko duniani. Ni vizuri sana kusema nakiri kwamba nimekosea, Baba Mungu wangu, naomba unisamehe. Kwanza ina ladha nzuri. Jamani, amina. Ina ladha nzuri sana. Si ndio alifanya hivyo Adamu? Umekosea Adamu, uko wapi? Wewe umeshakula. Sasa mimi kwa wewe ndio shida yako. Wewe ulipomleta huyu ni huyu mwanamke uliye ameshaanza. Yaani sasa ni ngumu kiasi gani kusema ni kweli Baba wa mbinguni nimekula kabisa. Nimejikuta hivi. Naomba tu kweli nipate neema na rehema mbele zako, unisamehe. Hivi angesema hivyo ingekuwaje? Kwa mfano angesema hivyo Adamu, ingekuwaje? Kwani Mungu sio msamaha? Karuka yuko huko anatafuta tu kupenya tu. Baba unajua wewe ni huyu mwanamke uliyeletea hapa. Ambao kwa lugha nyingine ni kwamba nini? Sawa nimekosea lakini hapo ndio sababu. Sasa pale sio toba, ile sio toba. Ile sio toba.
Mungu atusaidie. Jamani, atusaidie Bwana Yesu. Tusaidie sana. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye maombi haya, tuende kwa mioyo iliyofunguka mbele za Mungu na tukiwa na ufahamu kabisa kwamba tunafanya jambo nyeti tena ambalo tumeitiwa. Mungu ametuita tufanye hivyo. Sio fundisho la kutungwa na wachungaji, sio fundisho la kutungwa na mchungaji na kuletwa. Sijabuni fundisho na hamna aliyelibuni. Ndio maisha tuliyoitiwa, kuishi maisha ya toba mbele za Mungu, toba kumwelekea Mungu, repentance towards God. Tutubu kumwelekea Mungu, tutubu kumgeukia Mungu, tutubu kumgeukia Mungu. Sasa baada ya fundisho zuri hili la kuweka msingi mzuri kwa habari ya maombi haya ya toba na kumwomba Mungu msamaha na utakaso, tunakwenda sasa na niwaambie ni ukweli, tunapoenda kwenye maombi haya, kila mtu atumie fursa hii na kuweka vizuri masuala yake na Mungu. Jamani, amina. Tumia fursa hii, na mimi nitafanya hivyo. Twendeni tuyaweke masuala yetu sawasawa na Mungu. Tumemhuzunisha Mungu mara nyingi sana, tumemkwaza mara nyingi sana. Ni kwa sababu ananyamaza tu, ni kwa sababu tu haungurumagi na kuanza kufoka ovyo, kwa sababu hafoki tu. Lakini kweli maneno yetu, matendo yetu, mfumo wa maisha yetu, imani yetu, tukiongelea tu imani peke yake kuhusu maisha ya imani, kumwamini Mungu, tunamkwaza Mungu mara nyingi sana. We are on and off, on and off. Tunamwamini, kimbunga kikija tunaacha kumwamini kwanza, tunaanza kujitetea. Kwenye kujitetea tunakosea kweli. Kumbe ametuita tumwamini tukiwa hai mpaka tunakufa. Tumwamini tumepokea majibu au hatujapokea. Tumwamini ama ametenda au hajatenda, tumwamini tu kwa sababu Yesu ni Mungu. Jamani, amina, amina. Ukichukua kipengele cha imani, hata mimi napwaya. Niwe tu mkweli. Mara nyingi nimepwaya kama binadamu. Kuna wakati nimekuwa na mashaka na hofu nyingi. Natakiwa niende kwa Mungu, sio leo tu na sio wiki hii. Hii iendelee hivi na hata baada ya hii ndio yawe maisha yetu. Jamani, amina, amina. Yawe maisha yetu wakati wote, kujikagua na kuhakikisha kwamba tunamfurahisha Mungu na tunamfurahia. Sasa baada ya kuyasema haya, tulisoma, nakumbuka ile Matendo ya Mitume. Tulianza na Matendo ya Mitume, ndio andiko la kwanza tulianza nalo. Hebu tulimalizia na hilo. Matendo ya Mitume sura ya ngapi tulisoma? 17 mstari wa ngapi?
Mstari wa 30.
Wa 30. Matendo 17:30. Kumbuka haya ni maneno ya Paulo mtume wa neema. Yaani yule mtume aliyehubiri neema ya Mungu vizuri sana kwa mapana, ndiye anaongea maneno haya. Mtume Paulo anasemaje?
Biblia inasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Ndio. Ndio. Sasa Mungu anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Watu wote wa kila mahali watubu. Watu wote wa kila mahali. Bali sasa anawaagiza watu wote. Hebu sema watu wote.
Watu wote.
Yaani hapo hakuna mwenye udhuru. Hakuna mwenye udhuru hapo, ni watu wote. Hakuna udhuru kwamba mimi tushaokoka sisi tayari tuko kanisani. Tunahitajika kutubu. Maisha ya toba ni ya kwetu. Mwendelezo wa somo hili nitakuonesha zaidi kuhusu somo la toba hili. Nitakuonesha masuala ya nyeti na ya muhimu kuhusu somo hili zuri la toba. Hebu kwa haraka haraka, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 7. Hebu tufike hapo tusome kwa haraka.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 7, Biblia inasema, lakini unalo neno hili kwamba Matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ndiyo.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Ndiyo. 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 Endelea kidogo.
Mstari wa 8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Kimsingi hapa anaongelewa Yesu mwenyewe wazi kabisa, ni Yesu, ni maneno ya Yesu mwenyewe haya. Nenda mstari wa 16 na 17.
Mstari wa 16 na 17 Biblia inasema, basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu.
Ndiyo. Yesu anawaita watu wa ndani ya kanisani, wapendwa, wameokoka, wamesamehewa dhambi, wametubu, wanaimba pambio, wanaimba kwaya na mchungaji wao anahubiri, na mashemasi wanafanya kazi ya ushemasi, na wazee wa kanisa wanafanya kazi ya huduma. Ujumbe unawafuata. Yesu anatuma, Yesu mwenyewe anatuma, anawaambia ndani ya kanisa mtubu. Kuna maeneo hamjakaa vizuri, tubu. Hapa mko vizuri, lakini kuna hapa mmelegea, tubu. Kwa sababu ya kilegea legea hiki, tubu. Kwa sababu ya ulegevu legevu huo, tubu. Nenda mstari wa 22 na 29 hadi 29.
Mstari wa 22 hadi 29 Biblia inasema, tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye, wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
Ndiyo.
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
Yaani anapiga hiyo ndani ya makanisa, anaadhibu mpaka makanisa yote yaogope. Yaani anasema nitapiga, usipotubu napiga pigo mpaka makanisa yote yatatetemeka. Yesu anaongea haya, tumeitwa tuliookoka tuishi maisha ya toba. Atusaidie Bwana Yesu.
Amen.
Tumeitwa. Akija mwingine na injili tofauti na hii, aogope kama ukoma. Kulikuwa na maana gani Yesu akiwa ameshapaa yuko mbinguni na hajarudi tangu amepaa, akiwa kule kule atume ujumbe uende makanisani, alikuwa na maana gani sasa? Sisi hapa leo tuna tofauti gani na wale ambao wapendwa waliopelekewa barua hizi? Kanisa lilikuwa na umri wa miaka 67. Yaani miaka 67 baada ya Yesu ameshapaa yuko mbinguni, miaka ikapita 67. Alafu Yesu anatuma ujumbe huu kwenye makanisa yaliyopo tayari kwamba naona kuna vitu havijakaa vizuri, waambie watubu hao, na wasipotubu nakuja napiga kweli. Sisi ni bora kuliko wale. Ina maana wale wako agano la kale, hao walioandikiwa barua hizi za Ufunuo wa Yohana ni agano la kale hao. Hapana. Na kadhalika na kadhalika. Sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 6 utakuta hivyo hivyo. Unaona? Na sura ya 3 mstari wa 19 hadi wa 22 Ufunuo hiyo hiyo utakuta tena. Nimesema sura ya 3 na mstari wa 3 hadi wa 6. Lakini pia sura ya 3 mstari wa 19 hadi wa 22. Yesu anazungumza, anawaambia wapendwa, peleka Yohana mtumwa wangu, peleka hii kwa wachungaji wa makanisa hayo saba. Halafu akapeleka kwenye makanisa saba yote, matano yakajikuta hatiani, yanatakiwa kutubu. Walipona wawili tu, makanisa mawili tu. Matano yote yakatakiwa waitikie, wameelekezwa wakatubu. Wameelekezwa wakatubu. Wameelekezwa wakatubu, matano yote kati ya saba. Wakapona wawili tena chupuchupu. Mawili yakapona kwa chupuchupu. Nataka tuingie kwenye maombi sasa. Tukiingia kwenye maombi tunaenda moja kwa moja. Moja kwa moja. Tuende tukisimamia neno hili. Tulisimamia neno hili kabisa. Tunaenda tukiwa na ujasiri mbele za Mungu kwamba hatufanyi makosa kutubu. Jamani, amina amina. Hatukosei, ndio tunapatia. Ndio tunapatia. Hatukosei kweli. Hatukosei kweli, ndio tunapatia. Naomba tuimbe Sioshwi Dhambi Zangu, namba 78. Alafu baada ya hapo tutakwenda kuomba.
Sioshwi dhambi zangu bila damu yake
Yesu,
apendezewi Mungu
bila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa
hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
takasa
La kunisafi sina ila
ila damu yake Yesu,
wala udhuru sina ila
ila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa
oh, hakuna dawa ya kututaka ila damu yake Yesu. Sipati patanishwa bila yake
ila damu yake Yesu,
Hukumu yanitisha bila
ila damu yake Yesu,
oh, hakuna dawa ya makosa ya yako ya kututaka ila
ila damu yake Yesu,
sipati tumaini bila
ila damu yake Yesu,
wema wala amani bila
ila damu yake
oh, hakuna
hakuna kabisa dawa ya makosa
kabisa dawa ya kututaka ila damu yake Yesu.
takasa
Yashinda ulimwengu hiyo yake
hiyo damu yake Yesu,
na kutufikisha juu hiyo yake Oh, hakuna, oh, hakuna
hiyo damu yake Yesu, kabisa dawa ya
dawa ya kututa ila damu yake
takasa ila damu yake Yesu,
Twaimba utukufu una yake Yesu milele twaisifu hiyo yake.
una damu yake Yesu, hiyo damu yake
Jamani, hakuna
hakuna kabisa
kabisa dawa
ya makosa
yako kututaka ila
takasa ila damu yake Yesu.
yake. Tunasogea miguuni pa Yesu msalabani pake, tufanywe upya. Tunaenda, tunataka kufanywa upya, tunataka kiroho tuwe wapya. Bwana atufinyange na kutufanya kuwa wapya, atusamehe. Ya kwangu ni mengi sana, namwomba Bwana anisamehe, anipe mwanzo mpya. Natamani jina lako na la kwangu, majina yetu yadumu kuwepo kwenye kitabu cha Mwana Kondoo, kitabu cha waliosamehewa dhambi. Jamani, amina. Na tuwe na imani ya kwamba Bwana anasikia na anasamehe. Tuamini kabisa kwamba Bwana anasikia na anasamehe. Nimesogea Mtini pako uni kwa damu ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako Yesu tunasogea, nimesogea mtini, mtini pako Yesu ni safi, ni safi kwa damu ya kuangikwa, ya kuangikwa kwako Yesu nioshe, naomba nioshe Bwana, nioshe, nioshe Yesu nioshe, nioshe Bwana, nioshe, Yesu tumekuja mbele zako, tunaomba utuoshe, nioshe Bwana, nioshe, nioshe, nioshe Bwana, nioshe Bwana, nioshe Baba yangu, nioshe, nanyenyekea Baba, nioshe, nioshe Bwana, maneno ya kinywa changu nioshe, mawazo ya moyo wangu Yesu nioshe Bwana, matendo yangu sina pa kwenda bali miguuni pako nioshe, nioshe Bwana, sina msaada pengine nioshe, na mimina maisha yangu kwako nioshe Bwana, nioshe Bwana, nioshe, bila wewe nimepotea, nioshe, nioshwe Bwana, ukiniosha napata kibali kwako, nioshe, napenda kukufurahisha moyo wako, nioshe Bwana, nioshe, nioshe, nioshe tena Bwana, nioshe Bwana, nioshe, nioshe. Bwana Yesu, naomba unioshe kwa damu yako. Nioshe Bwana, unioshe, nioshe. Hebu twende sasa kutubu. Tunatubu kwa habari ya maisha yetu binafsi, tunatubu kwa habari ya familia zetu, tunatubu kwa habari ya kanisa, tunatubu kwa habari ya nchi, tunatubu kwa habari ya watu wanaotuzunguka, tunatubu kwa habari ya ndugu zetu, watoto wetu, tutubu kwa habari ya mkini, watoto wetu wanafanya mambo ya ajabu hatujui. Hebu twende mbele za Mungu tumwambie Bwana, hebu tunatubu kwa ajili ya watoto wetu pia, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaenda moja kwa moja kabisa, hakutakuwa na kupumzika wala kusimama mpaka sehemu fulani kule mbele ndio nitakuelekeza. Hebu jimimine mbele za Bwana. Una nafasi ukiwa hai, umepata fursa hii ukiwa hai, Kuna waliozikwa walitamani, huko waliko wanatamani watubu, lakini hawawezi tena. Wako makaburini ambao wanatamani wangepata dakika moja watubu, wabadilishe mwelekeo wa maisha.
Mpendo wangu, kwa sasa tuishie hapa. Jiandae kwa sehemu inayofuata. Na uhakika kwamba unabarikiwa na kujengwa sana katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mawasiliano yetu ni namba 0789917700. Pia tunapatikana YouTube channel kwa jina la ICC Mito ya Uzima. Hadi wakati ujayo, Mungu anakupenda na ubarikiwe sana.